Tony na Feti wameamua kukimbilia mjini ili kukwepa vimbora vya kichawi na matukio mazito ya kutisha ambayo yanasababishwa na mjomba wa Tony aitwaye Mzee Makoi pamoja na baba wa kambo wa Feti aitwaye Bwana Matumbi. Washukuru Mungu tu, Mzee Makoi alirembua akasinzia na machale akamcheza Feti, wakatoroka kwa kijiji kupitia njia ya porini, la sivyo wangejuta. Kibaya zaidi ni kwamba Feti hajui kama baba yake wa kambo aitwaye Matumbi alishaionja pepo, yupo na malaika wa zamu kulinda mawingu mbinguni. Kizaazaa hakiishi, ndoto za kichawi zinamjia Tony na analazimishwa awe mchawi kujua yapi yalimsibu mama yake ambaye aliambiwa ameuawa kwa kifo batili, huku ndoto za mang'amng'am zikimtesa Tony. Nadhani mpaka hapo unaweza ukawa umepata hamu fulani hivi ya kutaka kujua hii movie inaitwaje na inapatikana wapi, huku ukitaka kujua story yake tamu ipoje. Well, Timothy nipo hapa, kaa kwa kutulia nikupe short story ya hii series kisha tupate prediction review. Bila kusahau nitakujuza mambo matamu yanayonoga, bila kusahau muda ni mali. Sasa twende kazi. Movie inaanza Mzee Makoi ambaye ni anko wake na Tony anaamua kumpa miwani ya kichawi Tony ili aone nini ambacho kinaonekana katika nyumba yao, na punde baada ya kuivaa miwani hiyo ndipo Tony anamuona Feti. Na mpaka kupewa miwani hiyo, lengo la Uncle Tony ni kumpa miwani ambayo itampa jibu la swali ambalo Tony aliweza kumuuliza anko wake kuwa mama yangu imekuwaje mpaka afe kifo chenye utata kwa mujibu wa jinsi ambavyo anko umeniambia. So baada ya Tony kuvaa miwani hiyo, anko wake alitegemea atamuona mama yake au ayaone mauzauza ambayo yanahusiana na uwepo wa mama yake kuwa hai, lakini mambo hayakuwa hivyo. Alipotazama tu akawa amemuona Feti. So baada ya Tony kuvaa miwani hiyo, anko wake alitegemea Tony atamuona mama yake akiwa karibu na nyumba yao, lakini wakuru yani mizimu ikagoma na kumpatia picha ya Feti. Then baada ya Tony kulitamka jina la Feti, anko wake akastuka sana. Kitendo kilipelekea muulize, umeona nini Tony? Tony akasema nimeona peace, yani piskali ambaye ni Feti. Kilichofuata anko ni kuchanganyikiwa. Baada ya hapo ni kwamba anko na Tony akamwambia Tony nenda ndani. Baada ya hapo mzee akatokewa na mzimu na kuonywa asije kufunguka wala kusema kuwa mama yake Tony kilimtokea kitu gani. Yaani kwa ufupi, mzee Makoi hatakiwi kufunguka wala kufungua bakuli lake kuropoka kuhusu kifo cha mama wa Tony, na onyo likatoka akiropoka tu mizimu itamkunywa supu. Anyway, jambo la kuzingatia hapa, angalia vizuri picha ya Feti anavyoonekana kwenye miwani, ni mzima kabisa. Hapo mbele nitakwambia kwa nini nimekuomba uliweke hili jambo akilini. Haya, tupaache hapo tuje huku ambako tunamwona Tony akiwa na Feti na kumwona akiwa anaumwa mguu. Then akampa support ya kumbeba na kumpeleka ndani apumzike ili Tony amfulie nguo Feti. So kule kwenye miwani tuliona Feti akiwa mzima kabisa, haumwi, lakini huku upande wa pili anaumwa. Sio, umenielewa eh? Sasa hapo twende kazi. Relax, nipo hapa. Wakati Tony anamsaidia Feti kufua nguo, baba mlezi wa Feti ambaye ni Mzee Matumbi anatia timu kumwambia Mzee Makoi kuwa amuonye anko wake aache kuwa na ukaribu na Feti. I mean, jibu likatoka kwa anko na Tony kwenda kwa Mzee Matumbi kuwa ajifanya kuwa hujui kwamba Feti sio mwanao. Mambo yakawa moto zaidi. Baada ya Mzee Matumbi kurejea home kwake, akamkuta Tony akifua nguo za Feti na akampa onyo, achana kabisa na mwanangu. Baadaye Tony aliporejea home kwa anko akaulizwa ulikuwa wapi, na baadaye akapewa onyo aache mazoea na Feti. Tony akasema mimi namsaidia tu maana naona kama baba yake hamjali, na kaongeza kwa kusema mimi na Feti hakuna kingine, ni msaada tu nampatia. Siku zikasonga, Tony akafunguka kuwa kichwa kimevurugwa baada ya kuona mambo yanamchanganya, maana aliporudi kutoka kwa Feti anko wake alimwambia Feti haumwi, then yeye alimuona kabisa Feti ni mgonjwa, na bahati mbaya baba wa kambo akawa anamtaka kimapenzi Feti na Tony aliona, ila Feti akasema mimi simuelewi huyu mzee kwa sababu anataka nini mimi sijui, na amekuja hapa na kunishikashika na kunipapasa kwa mpapaso ambao huenda shetani alikuwa anaandaa Njia ya kuivunja amri ya sita. So kilichofuata, Tony akaamua kumwambia Feti kuhusu kifo chenye utata kuhusu mama yake, na baadaye Tony akashauriwa aende kwenye kaburi aone kama kuna mabadiliko, basi ajue ni kweli. So Tony akachukua njia mpaka makaburini, na alipofika akaona kweli mambo siyo yale ambayo alikuwa akiyataraji. Ina maana kwenye kaburi kuna utofauti, ishara ya kwamba kuna jambo ambalo linaendelea. So Tony akashika njia na kwenda kwa anko kumuuliza nini ambacho kinaendelea kati ya wewe na mimi kutokunijuza kwamba kipi kilipelekea kifo cha mama. Lakini tukumbuke kidogo kwamba Tony alipokuwa makaburini pale nyuma kulikuwa na mkuyu, wengine wanauita mbuyu. Basi kulitokea mauzauza kama hayo ambayo unayaona. Na hapa pia ninaomba unukuu hilo eneo lenye mkuyu au mbuyu hapo makaburini. Mbele ya safari nitakwambia kwa nini nimekuomba unukuu. Baada ya hapo Tony akarejea kwa anko wake na kumuuliza, anko, naomba uniambie siri kuhusu kifo cha mama. Anko akakumbuka alionywa kwamba akisema atakufa. Akasema, mwanangu Tony, unastahili uvumilivu. Baadaye Tony wakakutana na Feti wakapanga safari ya kwenda makaburini, lakini kabla ya hapo majira ya mchana Feti akiwa amelala, Uncle Tony alitikisa ndumba akamponya mguu Feti ili Tony aache urafiki na papara za kuja kwa Feti, lakini Tony ndio kwanza akawa anazidi kuchanganyikiwa, akamwomba Feti waende kwa makaburi ili waone yale ambayo yanaendelea. Muda huo anko akastuka akapiga ndumba akaona walipo, then akaenda na kuwatisha huko makaburini. Sasa kama ulinukuu location ile ya makaburi, amini kaburi la mwanzo alipokuwa ameenda kuangalia kwenye mkuyu, na hapa ukiangalia hapafanani, yani muonekano sio ule ambao mara ya kwanza tuliuona. Hii ni ishara ya kuwa Uncle Tony alitikisa dongoso ili Tony pamoja na Feti wasielewe kitu gani ambacho kinaonekana kule makaburini. Anyway, mbio zikawa ndio pona pona yao na wakakimbia, lakini kufika mahali wakawa wamechoka sana, hivyo wakapumzika na kupeana update kuhusu jambo ambalo walikuwa wamelipanga na kufahamishana kwamba hapo mbele lazima litimie. Baada ya hapo mzee Matumbi akatokezea na kushuhudia mazungumzo yao, then akatoweka kama unavyoona. Sasa Tony akiwa njiani akatokewa na mzee Matumbi, na mzee Matumbi akampa dongoso la mguu, Tony akazimia. Muda huo Uncle Tony akawa amesikia sauti ya kuwa Tony uncle wake analalamika, akapaa kichawi, akaenda kumsaidia Tony, then akampatia ufahamu mwingine ili Tony akiamka aone kuwa kile ambacho kwa kimetokea ni ndoto. Then baada ya kuamka Tony akasimulia yale yale ambayo uncle wake aliwaza kuwa atayasema, kwa akawa amezungumza kwa njia ya ndoto. Baadaye anko akamfuata mzee Matumbi na kumuua kwa kuwa alikiuka maagizo. Then baadaye mzee Makoi akatokewa na mzimu na kuambiwa kuwa mizimu ndiyo imepelekea mzee Matumbi aweze kupewa kibali cha kifo kwa sababu tamaa za mabinti wadogo ni kinyume na makubaliano pamoja na sheria za kichawi. Basi tukirudi upande wa Tony, yeye akaamua kufunga safari ya kurudi mjini na akaenda kumwambia anko wake, na baadaye akamfuata Feti na kumweleza mambo yalivyo. Wakatoroka, na katika kutoroka wakapita njia ya porini kwa ushauri wa Feti, na hiyo ikawa bahati yao ya kutokunasa kwenye mtego ambao Uncle Tony aliutega. Baada ya kurudi mjini ndipo Tony anakutana na maswaibu ya kuota ndoto za kichawi kama nilivyokujuza hapo mwanzo. Sasa series hii inaitwa Uchawi na Kifo, inapatikana kwenye akaunti ya Shangwe Tone. Hivyo katika video hii nitakujuza kuhusu prediction ya review ya next episode ambayo ina mambo mengi sana. Nitakwambia yapi nimeyapenda na yapi sijayapenda. Msingi zingatia kufuatilia series hii kwenye akaunti ya Shangwe Tone mjini YouTube, au unaweza ukasearch Uchawi na Kifo series, then utayaona mambo mazuri zaidi ya kile ambacho mimi ninakifanya hapa. Kumbuka mimi nimekupatia short summary ili wewe uweze kuelewa, bila ya hivyo kwa kweli kwenye next review ungeweza kudundia pua. Bila kupoteza time, naitwa Timothy Fimbo, karibu Kibox Media. Sasa tuende kazi. Prediction ya review yetu ya kwanza, kama Tony ameambiwa kuwa ili aijue siri ya kifo cha mama yake lazima awe mchawi, na hivyo kaambiwa, na kumbuka hayo maneno kaambiwa na anko wake kupitia ndoto, na ndipo kastuka na kusema anko, kumbe wewe ni mchawi. Then katika usiku huo huo mama yake na Tony akamtokea na kutaka kumjuza ukweli huo. Then anko akawa Anagonga mlango, mission ikafeli na kio ikaonekana kuwa ni ndoto. Je, Tony atachukua uamuzi upi? Either kuwa mchawi ili ajue ukweli ama kuokoka? And prediction review ya pili, kama Tony ataamua kuwa mchawi basi anaweza asimwambie mpenzi wake ili asije kuachwa, na baada ya hapo mpenzi wake Feti endapo akalijua hilo, je, hatamuacha? Prediction review ya tatu, kama anko hatafanikiwa kumbadili Tony ili awe mchawi, je, vipi kama mama yake akamwambia ukweli wote? Je, mizimu itafanyaje hapo? Na kumbuka mama Tony yupo kifungoni. Prediction ya review ya nne ni kuhusu baba wa kambo kuuawa. Tambua kuwa Feti hajui sasa, hajui kwamba baba yake aliweza kuuawa. So akija kupata ushushushu kuwa anko na Tony ndiye kamuua baba mlezi na Feti, hataingiwa na wasiwasi, japo kwa upande wa Feti hampendi baba wa kambo tokea mwanzo. Anyway, tuachane na hayo, tuje upande wa mambo ambayo nimeyapenda. In fact, series ni nzuri. Cha msingi mwandishi wa story apewe maua yake na ahakikishe kwamba story inanoga, haiwi mbaya kama jinsi ambavyo yeye anaweza kapata kichwa kikubwa. So story ni nzuri sana, hongera mno. Jambo jingine nimependa actors pamoja na visual editors, kwa maana ya wahariri, waigizaji hao kwa Kiswahili I mean. Mambo yako vizuri, director mwelekezi huyo wa series hii ipo vizuri sana. Natumaini mambo yatakuwa mazuri hapo mbeleni na hatimaye kila mmoja wetu akaenjoy series. Finally, nijuze kupitia eneo la comments, je, story review wewe umeionaje na kipi kimekuvutia kati ya hayo yote? Cha msingi tu zingatia matumizi sahihi ya lugha fasaha ya Kiswahili, maana ukiandika comment ambayo ina misamiati tata, I mean, basi hufutwa mara moja kwa sababu itakuwa imekiuka maadili ya Kibox Media Family. So see you until the next time nitakapokuja hapa na next review ya Uchawi na Kifo katika episode ya 11. Nadhani hapo sasa ndipo utakapokuwa umenielewa vizuri na ukaenjoy mambo matamu. Chao.